Na tupo na semaji Hussein Masanza, semaji lenye kombe mpaka dakika hii, yani ndio semaji pekee. Sio pekee, kuna mwingine tayari ana Mapinduzi Cup. Sawa bwana, karibu sana mtazamaji wa PMTV. Tupo na semaji Handsome Hussein Masanza. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Zima.
Alhamdulillah, tunamshukuru.
Kwanza nimepatia semaji aliyowahi kutangulia kumiliki kombe kabla ya wote.
Sana. Kwa kuokoa nguvu na muda. Semaji mwenye mafanikio msimu huu.
Mafanikio unayapimaje Hussein?
Malengo yetu tumeshafika kwa msimu huu. Tumebaki kwa ligi kuu na CRDB, tuone tutapata nini. Lakini mashindano yote ambayo tumeshiriki, tumefikia malengo kwa 100%. Kombe la CECAFA, chana mambo ya Mapinduzi kwanza.
Mapinduzi. CECAFA
Kombe la CECAFA tumelichukua.
mabingwa.
Kwenye michuano ya kombe la shirikisho tupo group stage, tunajimwaya mwaya tu namna hii. Hatuna pressure, hatuna papara. Tumefikia kile ambacho tulikitaka msimu huu, kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mambo yanatuendea vizuri. Kwenye Mapinduzi hatujafanya vizuri sana, japo tumeenda hatua nusu finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini si vibaya. Si vibaya.
Kwa namna ambavyo mmeyapitia pitia wakati. Hali ilikuwa ya mabonde.
Hatari sana, lakini alhamdulillah bado nafasi ipo ya kufanya vizuri, na msimu huu utakuwa msimu wa kumbukumbu kubwa sana kwa Wanasingida.
Ndio. Sasa hizo malengo mmeyakamilisha kivipi? Na maana kwenye ligi si mna malengo yenu yale au mmeshayafuta?
Kwa maana nikasema bado tunaangalia sasa, kimebaki ligi, tumebaki na kombe la shirikisho CRDB, lakini yale ya awali ambayo tumesha ya set kwenye CECAFA, kwenye CAF tumeshamalizana nayo.
Ila malengo yale yale kuibeba na yenyewe.
Yeah.
Kunyakua.
Sasa Singida timu ya mchezo mchezo, Singida iko tayari kushindania mataji.
Kunyanyua makwapa.
Tumeshavuka stage ya kusema sisi tunataka tu top 4 sijui nini. Sisi tunataka tushindane. Timu si ndio hizi hizi tunacheza nazo. Na si ndio hizi hizi tuna wachezaji wanatoka huko wanaenda huko, si wale wale.
Gauta.
Sasa inashindikana vipi? Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tumetoka kwenye level ya timu ya daraja la kati na sasa tupo kwenye level ya timu ya daraja la juu, na timu yote ambayo iko daraja la juu inashindania ubingwa.
Kwanza pole sana na safari. Tumeona namna gani ambavyo mmezidi kupambana katika michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho ya CAF. Kule mlikuwa Kongo, hali ilikuwaje kwanza licha kupoteza, lakini pengine kipi ambacho mnakizungumza mara baada ya kumaliza mchezo wenu wa mwisho dhidi ya AS Otoho?
Ya, tumetoka Congo Brazzaville ambako tulienda kucheza mchezo mwingine. Sasa huu ni mchezo wa 4 kati ya michezo 6. Tumepoteza ugenini. Tumejifunza, lakini unajua michuano hii ina namna yake ya kuicheza, ni kupiga mahesabu tu. Unaangalia hesabu zako zimekaaje, unasonga mbele. Tukitazama sisi licha ya kupoteza dhidi ya AS Otoho kwao, lakini hata wao tuliwafunga hapa kwetu. Kwa kila mtu kashinda kwao.
Kila mtu kashuka na mazake.
Kama kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Imegawanyika.
Kila mtu ameshinda kwao. So bado hesabu zinaturuhusu. Tukiangalia tuna mechi mbili zimebaki. Uwezekano wa kupata alama upo mkubwa sana, na huenda tukathubutu kwenda hatua ya robo finali, lakini hiyo inaenda kuwa bonus. Sisi malengo yetu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi, tumeshaingia. Kwa tunaendelea kupiga hesabu zetu vizuri, tunaona mbona bado kuna uwezekano wa kupata alama na kusonga mbele. Lakini kuna watu wameshaaga mashindano.
Ambao pengine dua zao zilikuwa walitegemea wengine ndio mtaaga. Wao watabaki.
Unajua ndugu zangu, mimi niwaambie ukweli. Mimi sasa hivi kuna timu mbili sitozitania kabisa.
Timu mbili ambazo zipo hapa hapa.
Timu za ligi kuu ya Tanzania naamua kupumzika kuzitania kwa muda.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa imani yangu mimi, mtu ambaye unatakiwa kumuonea huruma ukimcheka unapata dhambi.
Mtu ambaye unatakiwa kumuonea huruma.
Mtu ambaye ana hali mbaya, ambaye unaona kabisa anastahili kuonewa huruma, ukimcheka, ukimdhihaki unapata dhambi.
Kwa sababu unajua na madhaifu.
Simba na KMC ni timu ambazo no, usicheke, on a very serious.
Ikali.
Ni timu ambazo sitazitania kwa kipindi hiki. Unajua unaweza kuwa unaona wafanya masiara, lakini watu wanaumia. Na mimi nina marafiki zangu wanafanya kazi Simba, na marafiki zangu na ndugu zangu ni mashabiki wa Simba.
Wamecheka timu.
Juzi nilimtumia message Ahmed Ally
Ndio, semaje bwana?
kani blue tick.
Kaisoma.
Haijawahi kutokea. Juzi juzi tu hapa.
Ilikuwa nasemaje message yako? Pengine labda ulikuwa na wewe unaongeza moto.
No, haikuwa hali ya utani, haikuwa message ya utani, ilikuwa ni message fulani hivi Ya kawaida.
Kwenye kidonda cha moto ndio kwanza Kama umempa pole au
Haihusiani kabisa na mambo ya football yetu hii. Haya.
mazungumzo nje ya mpira?
Kawaida tu akani blue tick. Haijawahi kutokea.
Mara zote huwa mnazungumza vizuri.
Chukuchuku nimemtumia message jana. Yaani leo si mmekuja hapa nikiwa Kongo usiku na panga panga mabegi nirudi. Nikamtumia message, kuna jambo nilikuwa namuuliza. Akanijibu kwa ukali.
Ni message ya kawaida tu lakini
Ya kumuuliza tu. Akanijibu kwa ukali. Nikashangaa. Sasa nikaunganisha haya matukio mawili. Nikasema ndugu zangu wanapitia wakati mgumu. Chukuchuku huku timu yake kila siku inapoteza, ana hatihati ya kushuka daraja. Ahmed my brother, timu yake haijafanya vizuri kwenye michuano ambayo sisi tunaendelea nayo ya kimataifa. Siwezi kuwatania. Nitawapumzisha, tutapumzishana na nitawahimiza Watanzania waendelee kuwapa moyo. Ndicho kitu pekee ambacho wanakihitaji sasa hivi.
Kwa sasa hivi wanahitaji faraja.
Wanahitaji faraja kuliko kitu kingine chochote. Utani wetu tutakuja kuutaniana tukija kukaa sawa. Unajua hamna kitu kizuri kama mnashindana wote mpo kwenye level moja ya ushindani, hapo hata mkipigana maneno sasa.
Lakini si ndio utani huo? Yaani utani lazima kuna mtu atakuwa anafanya vibaya, mwingine atafanya vizuri.
Sasa imepitiliza.
Yaani wao wamepitiliza kufanya vibaya.
No, on a serious note, wamepitiliza. Kwa misimu ya hivi karibuni hatukuona Simba kuishia hatua ya group stage. Sijui kama anaelewa, eh? Haikuzoeleka hivyo.
Na msimu ujao walishindwa kabisa hata kuja huko klabu bingwa.
Wapi?
Japo walienda shirikisho wakafanya vizuri.
Finali. Ya sasa wewe si mafanikio.
Ila walishindwa kuja huko ambapo wanasema ndio kipimo chao sahihi.
Ukushirikisho?
Klabu bingwa yani.
Sisi tupo shirikisho sasa.
Ndio wao wakaenda shirikisho.
Wao walikuwa shirikisho, okay. Kwa klabu bingwa vyovyote, lakini hawakuishia group stage. Walienda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo msinitafute la rohoni. Mimi nimesema sitawatania.
Chukuchuku anapungua kilo siku hizi. Tajimu wae.
Nimeamua ndugu zangu kuwahifadhi kwa muda. Kwa imani yangu, mtu mwenye hali mbaya ukiendelea kumsakama unapata dhambi. Chukuchuku. Umeona kama mmefuatilia siku hizi simtanii sana Chukuchuku wala simposti, sifanyi chochote.
Nikasema vipi?
Hali yake hairuhusu kufanyiwa hivyo. Ndugu yangu, siku hizi matatizo ya depression yapo. Tatizo la afya ya akili lipo. Huwezi kujua muda huo unapiga neno mtu yupo kwenye hali gani, utasababisha maafa. Kwa hiyo kwa sasa nawapa grace period. Wakiamka tunaendelea pale tulipoishia.
Lakini Waswahili wanasema kwamba ukimwona mwenzio ananyolewa anaweza kwako tia maji, kwa sababu tukizungumzia Singida na we bado bwana Masanza. Bado huwezi, ndio mmesema mmetimiza malengo, lakini pengine labda watu kipimo cha Singida ukubwa wake wanaitegemea ikifika mbali zaidi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Pengine labda hauoni na wewe maandalizi yako yanatosheleza kumaliza vizuri msimu.
Safari ni hatua. Licha ya ukubwa na wachezaji ambao tumewasajili, mipango tuliokuwa nayo, lakini sisi tuliweka target. Tuingie makundi, ndio target yetu.
Kwa hata kama mkiishia nyie hamna.
Tumemaliza, hatuna pressure. Tukivuka hapo ni bonus. Ndio maana unaona timu inacheza, tuko serious, tunapambana, lakini hatui disappointed kwa sababu hatuishi nje ya malengo. Tumeishi ndani ya malengo yetu, tumefikia kwa 100%. Tunatamani kwenda mbali zaidi, na hata wachezaji wanatamani kuandika historia nyingine ya kwenda hatua ya robo finali, lakini wasipoenda hatuwadai, na wanalifahamu hatuwadai. Mpira huu, mpira unauma.
Kwamba umemfikiria nani? Yaani kichwani mwako amekuja nani hapo baada ya kusema hivi?
Nimemfikiria mzee wangu Mangungu.
Yaani umemfikiria chairman?
Nikiwa Kongo niliona ile clip.
Wananchi walivyotaka kumvamia.
So wananchi, naweza nikasema labda ni wahuni, sijui, kwa sababu mpira wetu hatuwezi kuruhusu vitu kama hivyo. Hatuwezi kukubali watu wachache ambao sio watu wa mpira wakaenda kufanya vitendo vya kihuni kwa kisingizio cha mpira, hata kama una hasira. Lakini mimi nilipenda Ahmed aliwaambia mapema, kama unajiona moyo wako wewe hauwezi kuvumilia usije.
Kumbe alikuwa sahihi.
Alikuwa anataka kuepusha mambo kama haya yaliyotokea ya watu kupiga viongozi. Aliwaambia bwana, mwenye moyo mgumu baki. Yaani kama moyo wako kama moyo wako unaona ni mwepesi, hauwezi kuhimili hiki kipindi, baki nyumbani.
Moyo mgumu njoo uone.
Aliyajua haya ya kina Mangungu. Wale ndo wamekuja kufanya vitendo kama hivyo. Ni vitendo vya kukemea. Na
Uchungu Masanza, hasira ukiangalia.
nyumbani, wangebaki nyumbani.
Lakini Kiongozi wako ndo yule ambao unamtegemea na unaona migogoro.
Mimi sitaki kuingilia kwenye masuala hayo kwa sababu hiyo timu hainihusu, lakini kwa sababu ya kimpira na mimi ni mdau wa mpira, nipo kwenye familia ya mpira, naungana na wale wote ambao wanakemea vitendo kama hivyo. Tusiviruhusu vikamea. Ni vitendo vya kuvikaripia na vitendo vya kudhibiti visitokee tena, na waliofanya vitendo kama hivyo wakibainika wachukuliwe hatua. Mpira wetu ni sehemu ambayo licha ya maumivu yaliyomo ndani yake, lakini familia, watu wanakutana, ni mtoko, watu wanaenda kufanya starehe, wanaburudika. Mambo yakienda kombo, unavumilia, unajipanga, kesho utapata. Sasa ukianza kupigana, kila timu ikiwa inafungwa na haipati matokeo, ikianza kupigana, sitakuwa vurugu tena, itakuwa hakuna mpira hapo ya.
Lakini kauli yako ya mwisho nilisikia ulizungumza pale airport kipindi mnaondoka kwamba hata mwenyewe dua yako sasa hivi kila mtu apambane na hali yake na haumuombei heri mtu yoyote zaidi ya Singida. Na kweli tunaona wenzio wanapitia nyakati ngumu. Leo hii unaonea huruma wakati ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaombea dua mbaya.
Mimi naitwa Hussein, kijukuu cha Mtume. Dua imeshakubalika.
Sema kabisa kwa mimi siwaombei heri mtu yoyote.
Maana yake dua yangu imejibiwa, si ndio? Yani kwao kutowaombea dua, msimamo wangu uko pale pale. Lakini bado nawaonea huruma kwa sababu wanafanya vibaya. Kwa haihusiani na dua yangu mbaya. Mimi dua yangu mbaya, wanapofanya vibaya nafurahi kwa sababu hata wao walituombea mabaya. Sijui kama mnakumbuka.
Kwa ili kuna la kujifunza hapa kwa Ahmed ama pengine kwa watu wengine.
Watu wengine usimuombee mtu mabaya kwa sababu hata wewe pia linaweza likakukuta. Kwa mimi dua yangu ya kuwaombea mabaya ilikuwa ni kuwarudishia tu ule ubaya wenu mliotuombea huo, hangaikeni nao. Sisi tunaendelea kusonga mbele na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufike mbali. Lakini kutokuwatania, hii ni personal, nawaonea huruma sana. Na kwa imani yangu narudia tena, mtu mwenye matatizo ukimcheka au ukimdhihaki napata dhambi, napata dhambi za bure.
Sasa kuna maswali yameibuka, wanasema Singida ilikuwa tayari imeshakaa kwenye mstari wake kulingana na quality ya wachezaji ambao walikuwa nao, lakini inawapa mashaka mashabiki wa Singida namna ambavyo mmetoa watu wengi zaidi ndani ya dirisha hili dogo na maingizo mengi yamefanyika, wachezaji wapya, pengine itafanya Singida kuchukua muda kurudi tena katika ubora wake na kipindi ambacho tayari mmeshakaa kwenye mstari na mpo kwenye michuano ambayo matumaini yalijijenga kwa wana Singida pengine kufika mbele kama wanavyosema bonus zaidi ya club.
Sisi hatuna maamuzi ambayo tunayafanya bila kuyafanyia tathmini. Lolote ambalo linafanyika, iwe kumuuza mchezaji, iwe kumtoa, iwe kumpeleka sehemu nyingine kwa mkopo, tayari sisi tulishakaa na idara yetu ya ufundi tukapiga hiyo hiyo hesabu. Hakuna pengo Singida. Eti kwamba kwa sababu kuna wachezaji wameondoka tutatetereka, tutafanyaje? Hakuna hilo pengo. Lakini sisi hawajatoka tu. Wapo wachezaji ambao wameingia kwenye timu yetu na ni wachezaji wazuri kweli kweli. Kama kuna mtu ana pay attention vizuri, ukiangalia sasa hivi Singida kuna transition ya kimya kimya. Kuna damu changa nyingi sana zinaingia ndani ya timu. Utaona namna ambavyo tumewaingiza wakina Ahmed Pipino, kina Abdallah Said Lanso, inakupa picha tunatengeneza timu ya namna gani. Huku kuna mafullback wawili hawa kina Abdul Malik Zakaria, kina Abdallah Khair Sebo, ni vijana wadogo. Yupo kijana ambaye tumemchukua Dodoma Jiji pale, naye pia ni kijana mdogo. Unamjua? Unamjua Momi?
Mchezaji wewe?
Anaitwa nani? Majidi, naye pia tumemuongeza kwenye kikosi chetu. Vijana wengi, yupo kijana anaitwa Rahim Shomari Mkinyange ambaye ametoka kucheza Egypt. Ni Mtanzania lakini tumemuongeza na kikosi chetu. Chikola. Chikola naye ni miongoni mwa vijana ambao tumeongeza kwenye kikosi chetu na tupo naye tayari kwenye program ameshaanza.
Ili dili la Chikola nilikuwa nataka tuzungumze, limekuwa ghafla sana. Kuna mabadiliko yote ambayo mmeyafanya Singida na pengine wanasema ile barter trade.
Ngoja niwaulize kwanza, hivi Chikola mali sio mali?
Hali
Sasa kama mali kwa nini asicheze Singida Black Stars? Ukiona mchezaji ametafutwa na Singida, bwana njoo uvae jezi uitumikie Singida Black Stars, ujue ana kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tulimuona Offen Chikola, tukasema huyu tunamuhitaji, tukajaribu kufuatilia kwa klabu ya Yanga, sababu ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Yanga. Tukaona uwezekano wa kumpata upo. Kwa hiyo ni makubaliano ya mkopo, tumemchukua kwa mkopo ambao utaenda mpaka mwisho wa msimu. Jamani, na sisi huwa tunakopa.
wanasema semaji la mabadilishano, masemaji la bure. Ili jina limekaaje? Yaani kama hujatoa bure Na nyinyi mnapewa.
Tunakopa. Jamani, hizi ni taratibu. Unajua ukiwa unaishi sasa inawapa hekima ya maisha. Ukiwa unaishi wewe kama Mungu amekujalia riziki pana, una uwezo wa kusaidia majirani na watu wanaokuzunguka. Kwamba leo jirani amekuja, bwana watoto wangu hawajala, umewapa mboga. Sijui na nini, umewapa msaada kidogo, fedha kidogo. Hekima ya maisha inakutaka siku moja uamke uende kwa maskini jirani yako ambaye hana uwezo. Bwana jirani, una chumvi hapo nisaidie. Hawezi kukosa chumvi, atakupa chumvi, yeye atajisikia na yeye kwamba na mimi kumbe nina umuhimu wangu kwenye maisha. Hata kama chumvi unayo ndani.
Wanawafanya sana kimbilio nyinyi.
Hata kama Hekima ya maisha unaielewa mdogo.
nyinyi ndio mmekuwa mnaombwa sana. Nyinyi ndio mnaombwa sana yani. Hekima ndio mnayo nyinyi pekee yenu.
Hiyo ni nakupa hekima ya maisha uielewe vizuri Kaina. Jirani, hata kama unayo chumvi, ukienda kuomba kitu ambacho yeye hawezi kupata shida kukupa, inampa amani ya moyo. Kwa hiyo sisi tumeenda kukopa mchezaji, lakini mchezaji ambaye tuliona anaweza kuja kuongeza kitu kwenye safu yetu ya ushambuliaji, kwa sababu sasa hivi alikuja meneja mpya Othman Najari anaamini sana kwenye vijana. Anaamini sana kwenye vijana, na ndio maana unaona tumefanya mabadiliko mengi sana hapa na kuwaingiza zaidi vijana kwenye kikosi chetu.
Tumalize na ile. Semaji hivi dirisha dogo, miongoni mwa wachezaji wote ambao mmewatoa, wapo ambao mmewauza moja kwa moja ama wote kama inavyosemekana mmeenda kuzibaziba mapengo kuwasaidia wenzenu?
Of course kuna wapo wachezaji ambao tumewauza, wapo wachezaji ambao wametoka kwa mkopo, na yupo mchezaji ambaye ametoka bure.
Yupi ambaye ametoka bure? Tuanzie hapo tu kwanza.
Hizi mada kwa nini mnapenda kuzirudisha? Tulisha.
Yupi ambaye kwanza ametoka bure? Na kwa makubaliano gani pengine?
No, sisi sasa bure ya safari hii ilikuwa ni ya kumsaidia zaidi kijana
Babage
Nixon Kibabage. Tulimtazama zaidi yeye kwa sababu ni kijana ambaye ukiangalia safari yake ya soka ameshafanya, yani safari yake inavutia. Kijana mdogo amecheza timu za taifa za vijana zote, amecheza Singida, ameenda Yanga, amecheza tena Singida, ameitwa national team. Kijana mdogo, dream zake ni kuendelea kutengeneza profile kubwa na safari yake iende vizuri. Simba wakawa wanamuhitaji, akaja kuzungumza na uongozi kwa sababu hapa ni nyumbani. Akasema bwana viongozi, Hapa Singida, Kibabage hapa ni nyumbani.
Simba ndo nyumbani Singida. Singida, yes.
Hapa ni nyumbani. Akaja akazungumza na uongozi, bwana mimi kwenye dirisha hili naomba nikapate malisho mapya. Tukamwambia why not? Kwa hiyo tukamruhusu, lakini pia kulikuwa na mazungumzo, hata uongozi wa klabu ya Simba ulishafanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wetu. Kwa hiyo ilivyokuja hiyo issue ya dogo, tukaangalia faida na hasara, tukiangalia squad yetu ilivyo, hatutatetereka, kijana ndoto zake, basi tukabless akaenda huko. Lakini Simba wakaja kutufanyia komoa kwenye biashara ya Chama.
Kama mmefanya biashara?
Biashara kubwa sana.
Ina maana imenufaisha wana Simba.
Yaani katika kitu ambacho tumenufaika ni biashara ambayo tumeifanya ya kumuuza Chama kwenda Simba. Imagine Chama ambaye alikuwa anaisaidia Singida kwa kiwango kile. Inakuja ofa ambayo tungeikataa.
Maana Simba kumbe ametoa.
Tungeikataa ile ofa, kila mtu angetuona sisi tumechanganyikiwa. Siwezi kuitaja tu kwa sababu za kiutendaji, lakini ni ofa ambayo ni ngumu sana kuikataa. Kwa tunaona ni ofa nzuri na tupo kwenye dirisha la usajili, inaweza kutusaidia kwenye mambo yetu. Tukaipokea na tukaibless. Na hicho ndio kinafanya wachezaji wengi wanapenda kucheza Singida. Anajua atatumikia Singida kwa mafanikio, atatoa mchango wake, lakini akihitajika sehemu nyingine tuna fursa tuna uwezo wa kuachia wachezaji kwenda kutumia fursa sehemu nyingine. Hatuna roho ya kukunja. Sio kwamba tunafanya kwamba hatuna malengo, na ndio maana hatutetereki.
Sema Singida itakuwa labda haina malengo, ndio maana inafanya hivyo. Si unasikia wachambuzi?
Haina malengo, timu ina kombe sasa hivi. Haina malengo, timu inashiriki michuano ya kimataifa na imebaki. Haijatoka mapema.
Inaitwa academy pengine mnazalisha.
Timu haina malengo, uwanja wetu umekamilika kwa 100%, tutaanza kuutumia. Timu ambayo haina malengo ikoje? Maana hayo yote sisi tunaona ni malengo na tumeyafikia. Kwa hiyo si maneno ya kutilia maanani, ni maneno tu ya vijiweni, lakini kimsingi sisi tunajua tunachokifanya.
Sawa bwana, shukrani bwana.
KMC pale tumewapelekea mchezaji.
Na nyinyi mmechukua.
Bwana Singida.
Na nyinyi mmechukua.
Sisi tumenunua.
Mmemnunua hivyo.
KMC tumepeleka mchezaji mzuri sana, anaitwa Abdallah, anaitwa Rashidi. Rashidi ni Rashidi Mpemba, nadhani mtakuwa mnamjua, Mzanzibari mmoja hatari sana.
Mmeisaidia, ikishindwa washindwe wao.
Yule kijana wamtumie vizuri, atawavusha. Tunasikitika tunapoona tunatoa wachezaji alafu timu haifanyi vizuri, hiyo inatuuma, lakini tunaamini wakimtumia vizuri Rashidi Mpemba, KMC hawatashuka daraja. Hilo mimi nina uhakika. No, sio kishingo upande, kwa moyo mkunjufu kabisa. Wakimtumia vizuri hawatashuka. Na wengine tutawafanyia discount wakija tena.
Wapo kufanyia discount kumbe.
Bwana, asanteni sana.